Ilikuwepo ni plan ambayo tulikuwa tunayo, na kipindi ambacho tulikuwa tunaenda kukirusha sio kipindi changu mimi peke yangu. Ni kipindi ambacho tulikuwa tunatakiwa kukirusha mimi pamoja na Zamaradi na Auntie. And nahisi Wasafi walikuwa bado hawajaanza kuwa stable kwenye kuanza kushoot content na kila kitu. But then siku zinavyozidi kwenda watu wanakuwa na majukumu haya na hivyo, and then hatujawahi kutulia, kukawa kuna controversy baina ya Diamond na Zama na nini, vikawa vimetokea vitu vingi. Lakini mimi na Diamond sio kwamba mimi nimemunfollow, mimi sijawahi kumfollow Diamond. Hata wakati na date naye tulishamwaga kwamba hatufollowiani. So sijawahi kumunfollow na yeye, I mean sijawahi kumfollow na yeye pia hakuwahi kunifollow. Kwa hiyo iko hivyo and hatuna shida, mbona tunaongea, mbona washikaji? Mimi niko fit sana sana, siumwi kitu, sina ugonjwa wa aina yoyote. Mwili wangu mnaoona sasa hivi ni mwili ambao naupenda kuliko miili yangu yote nimeshaikuwa nayo. Watu walianza kunijua kama Miss Tanzania nikiwa na mwili huu huu. Then nikajaga nikafutuka, watu wakanizoea vile, wakaniambia umenenepa, umefanya nini, watu wakanizoea. Kwa hiyo ni mazoea tu, watafika point watazoea kwamba Wema wetu sasa hivi ameshakuwa kipotable, English figure on point, basi maisha yataendelea. Kwa sasa nina kilo 65 na ndio ilikuwa ni target yangu kwa sababu mimi ni mrefu. Wakati nashiriki Miss Tanzania nakumbuka nilikuwa na kilo 59, lakini kwa sasa hivi nina kilo 65 na nategemea kwamba hata kama in the near future nikija nikashika mimba basi nisinenepe sana nikiwa na kilo 70, 80. Sawa. Sasa kipindi kile nilikuwa na kilo 109 jamani, ningekuwa tena vipi? Ningekuwa tembo. So I'm very comfortable na nimesema hii sehemu nyingi sana na nitaendelea kusema. Kwa hiyo watu kama wanataka kuendelea kunidiss, wanidiss tu as long as I'm happy. Yani it starts with me. Kwa hiyo I'm happy nikivaa nguo na kuwa najiona niko okay. Yani ka English figure jamani raha. Nakuja kukuambia kwamba wewe una ugonjwa, wewe unaumwa wewe. Si ajabu unakunywa vidonge vimekukataa. Kwa hiyo mtu kama huyo unamjibu vipi? Na ukiniona nimejibu comment, ujue kwamba siku hiyo nimesoma. Na waga sina roho ngumu ya kusema kwamba nita reserve. Waga roho yangu ni nyepesi sana. Kwa hiyo most of the time waga nikipost na post afu naondoka, hata sisomi comment. Lakini ukiniona nimejibu, ujue kwamba siku hiyo nimekaa nimesoma na shabiki huyo alinikera. And ni sawa sana wale ambao unaposti mtoto anakwambia wewe wako yuko wapi? Sijui unanielewa. Wanakera. Kwa hiyo nisiposti mtoto nikimpenda au nisifanye nini? So it agitates me. At the end of the day Wema ni binadamu, ana moyo, ana damu inazunguka, naumia, I have feelings. Mimi ni kama wewe na yule na nani, Mungu tu kaniwekea mkono wake, na kanyota kangu kameng'aa basi. Lakini mimi pia ni binadamu vile vile. So yeah.